Chama kwenda Singida Black Stars, mimi naweza nikaona kama ni mpango mkakati. Ukiangalia Gamondi anatoka Yanga anaenda Singida Black Stars. Na anatoka Yanga kwenda Singida Black Stars kwamba anataka afanye tuseme kama ni mapinduzi, lakini ni pale walipoishia waendelee pale pale. Angalia performance ya Singida Black Stars katika msimu ambao umeisha. Imeleta hatihati hata kwa hawa vigogo wetu Simba na Yanga. Sana sana Simba. Kwa hiyo kama anataka waendelee pale pale alipoishia, na ndio maana amechukua hata na wale wachezaji ambao walikuwa nao kikosi chake. Angalie Chama, angalie Khalid Aucho. Chama ndio alikuwa mtumii sana kwa sababu ya upana wa kikosi cha Yanga na watu ambao walikuwa wanawategemea sana, kwa sababu Chama kwanzia toka Simba tayari wanasema ni amezeeka, kama alivyosema kiongozi hapa kwamba kustaafisha watu kwa sababu ya kusema amezeeka, lakini Chama bado amecheza ligi kuu muda mrefu na bado ana mapana ya kucheza katika timu hizi, na angalia timu walioenda Singida Black Stars, hiyo ni kwamba wanaenda kutoa upinzani kwa hivi vilabu vingine na hasa pia kwa hivi vilabu vikubwa hivi Simba na Yanga. Yaani tutegemee kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa kizuri sana na kitu ambacho ni kama maajabu yatakuja kutuonyesha Singida Black Stars, na mimi nategemea sana kama wasipocheza kwa hii ya kufunga funga macho hii kwamba tutakutana na Simba, tutakutana na Yanga, tufanye ukaka mdogo wake. Wakicheza straight tunaweza tukapata hata historia mpya katika msimu huu. Tunaweza tukapata hata bingwa mpya kwa kuwa kikosi chao kinaenda kufanya mambo makubwa sana msimu huu. Amesema kwamba ni kwamba anatafuta ushawishi kwa kocha ili aweze kumpa namba hata baadaye kumwangalia kwa jicho la tatu. Offen Chikola anachokifanya ni kutengeneza kitu chake cha utofauti. Unajua pale namba aliyoingia kucheza tayari kuna vigogo. Kuna watu ambao wameshafanya makubwa huko wanaimbwa.
Miziki ile. Watoto wa Swahili wanakuambia kaingia miziki minene.
Kaingia mziki mnene. Sasa yeye anatafuta kitu chake cha utofauti kama kutengeneza fiziki hiyo kwamba bana mimi nitakuwa mimi hapa Offen Chikola nikiingia kitu nitakachokifanya kitamfanya mwalimu bana aone, bana huyu jamaa naweza hata mechi ijayo nikamfanya aanze kikosi cha kwanza, anaweza akatupa kitu kwa kuwa anafanya hivi. Na hata ukiangalia performance yake iliyopita msimu assist 7 kwa magoli 2 sio kitu kibaya sana ukiangalia na timu ambayo alikuwa anacheza. So yeye anachotengeneza sasa hivi ni kutafuta utofauti wake yeye. Mimi nisilinganishwe na huyu, mimi nisilinganishwe na huyu. Mimi kama Chikola nikisimama nakuwa natoa nini uwanjani, natoa nini kuisaidia timu yangu. So kitu na pia natengeneza squad depth. Yeah.
Sawa.
Hii ni kama taa nyekundu inawashwa. Taa nyekundu inawashwa pale golini pale kwa Spider.
Pale kwa Kamara pale.
Inawashwa.
Pimpin Kamara.
Na taa inawashwa pia pale katikati pale kwenye safu ya ulinzi ya Simba inawashwa. Unajua kwenye kutengeneza timu yako bora, kama umeshajenga kikosi chako, umeshaweka mambo yako mbele uko sawa, lakini lazima pia uzingatie, je, ninaweza nikalinda ushindi wangu? Performance ya Yakubu Suleiman hapa hivi karibuni tumeiona chani jinsi alivyokuwa anafanya saves. Yaani kipa ambaye amefanya saves nyingi sana na ametuokoa sana kwenye ile mechi ya Morocco, tungekufa nyingi, lakini alifanya kitu. Japokuwa tulifungwa moja, lakini alifanya kitu. Sasa yule anakuja pale Simba Sports Club, competition kwa Kamara. Ile ni taa inamwakia kabisa, anaona huyu anakuja na mimi na uhakika wanafuatiliana na ameiona performance ya Yakubu Suleiman. Anakuja sasa hivi Simba. Siwezi nikasema kama ana namba ya direct kwamba anaenda ku take over nafasi ya Kamara kwamba yeye ataanza kikosi cha kwanza, hapana. Yule lazima atasikilizia. Lakini kuna yale mapungufu ambayo Kamara anakuwa nayo madogo madogo ambayo sasa hivi sasa kupitia hii likizo hii ya pre-season nini mazoezi ambayo amefanya hayatakiwa mpaka sasa hivi ameaziba, kama anataka nafasi yake namba 1 izidi kuendelea kubaki pale Simba. Amepokea Chelsea kwa mikono miwili na ilikuwa ni kama matamanio. Unajua ilifika time au tuseme imefika time kwamba mchezaji akisikia kuondoka Man U anakuwa na furaha.
Anafurahia.
Anafurahia kuondoka Manchester United kwa sababu imeshapimwa hata kwa viwango. Wachezaji wengi waliotoka Manchester United wakaenda vilabu vingine wana perform, na sio kuperform tu, wanatoa hadi vikombe na mataji. Ongelea Scott McTominay, unamuongelea mtu kama Lukaku, unamuongelea mtu kama nani huyu, jina lake limenitoka kidogo.
Lukaku.
Lakini turudi kwa hii Topic ya Garnacho na ameongea na kabisa, alikuwa anasema kwenye vyombo vya habari kwamba yeye conflict yake ilianza mapema, yeye na kocha Amorim tokea mechi yao wanafungwa na Tottenham, ile mechi yao ya fainali, na pia mechi ya nyuma walishinda 2-0 na dhidi ya Aston Villa, mechi yao ya mwisho ya ligi. Alikuwa hakupangwa kwenye kikosi na alikuwa na uhitaji wa kuingia kuonyesha kitu kwa ajili ya timu. Sasa zile ndo zinafanya unakuta sasa mchezaji poa bana, mimi niondoke.
Sawa Robert.